Leo tarehe 6 Disemba mwaka 2024, familia ya marehemu Sheikh Khalfan Kiumbe kwa kushirikiana na Waislamu wa Ujiji mkoani Kigoma wamefanya zoezi la kujitolea damu. Zoezi hili limefanyika kwa lengo la kusaidia wahitaji wa damu katika maeneo mbalimbali mkoani humo. Zoezi hilo limesimamiwa na msimamizi mkuu wa familia Sheikh Dabasi Khalfani Kiumbe akishirikiana na mratibu wa familia Sheikh Uwesu Muhammad Kiumbe. Pia baadhi ya Waislamu wa Ujiji na wanafamilia wamejitokeza kwa wingi katika zoezi la uchangiaji wa damu kwa hiari yao, ikiwa ni katika kutimiza kumbukizi ya kifo cha Sheikh Khalfani Kiumbe aliyewahi kuwa kiongozi bora wa dini ya Kiislamu katika mkoa wa Kigoma.
Mimi naitwa Alhaji Sheikh Dabas Khalfani Kiumbe, ni kiongozi mkuu wa Jumuiya Ahli Sunna wa Jamaa Istikama Tanzania. Naitwa Iswat. Pia vile vile ni kiongozi mkuu wa familia Alhaji Sheikh Khalfani Kiumbe na Sheikh Omari Bidi Mkunda. Leo tupo pamoja, tumeanza shughuli hizi za kuweza kufanya siku maalum kwa ajili ya kusherehekea au kufurahikia na kuwakumbuka wazazi wetu. Na shughuli hii tukasema tujitolee damu ili iwe ni moja ya kumbukumbu kwamba taasisi hii Alhaji Sheikh Khalfani Kiumbe na familia yake wamefanya jambo gani katika jamii, kwamba tutoe damu ili iwe ni siku maalum. Na hivyo hivyo tunafanya shughuli nyingi, tutakuwa na kutembea na zafa, na leo tukasema tuunganishe pamoja na kuleta ngamia. Kwa tuna ngamia, tutatembea zafa leo kwa ajili ya kuhamasisha watu kwamba siku maalum.
Akizungumza na UBA Kigoma, mratibu wa zoezi hilo Sheikh Uwesu Muhammad Kiumbe ametoa shukurani za dhati kwa wananchi wote waliojitokeza kushiriki katika zoezi hilo na wataalamu wa afya kutoka kitengo cha damu salama katika hospitali ya mkoa Maweni.
Na niweze kusema tu, nitoe faraja kwa wale walijitolea damu. Wale walijitolea damu wamefanya kitu cha muhimu sana katika jamii, na wamefanya kitu muhimu sana si katika jamii tu. Yaani waliojitolea damu wamefanya kitu kizuri katika jamii, kwa maana kuna ndugu zetu wengi sana mahospitali wana shida sana ya damu. Kwa hiyo swala la damu ni swala muhimu kusaidiana. Lakini la pili, wamejisaidia katika miili yao. Sisi Waislamu tumehusiwa na Mtume kupunguza damu, tunaita lugha ya chuku. Kupunguza damu katika miili yetu huwa inatusaidia kujenga afya, na tunajifunza uzalendo wa kusaidiana katika suala la kusaidiana kwa damu. Kwa hiyo tumefanya hivi ili iwe ni fundisho kwa wengine wayafanye haya ili kuweza kuisaidia hospitali yetu na hospitali zingine katika majukumu haya ya huduma jamii. Watu wetu wa kitengo cha damu katika mkoa wa Kigoma ni watu ambao tunawapa sifa za kutosha, kwa sababu wana ukaribu sana na wananchi juu ya kuhamasisha na kutuhimiza faida na busara za kutoa damu. Kwa hiyo niwape pongezi. Kwanza niwape pongezi moja, unapowahitaji wanakuwa ni wepesi kuja kwa haraka na wanatoa maelekezo yao vizuri sana. Hasa leo wamezungumza hata damu wao hawauzi, sema damu hizi zinaenda kusaidia watu bure. Kwa hiyo kwa wastani kwamba nipende kuwapa pongezi kubwa sana, na kazi wanaifanya Kigoma ni wanaifanya kwa weledi mkubwa, na sisi tuko nao pamoja na tutashirikiana pamoja katika mambo yetu kama haya kuweza kusaidia na kuwapa nguvu kuendeleza kazi hii.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi walioshiriki kujitolea damu wameelezea namna walivyojisikia kuwa na faraja kwa kutoa damu ili kuweza kusaidia maisha ya watu wengine.
Kuchangia damu ni muhimu sana. Hata katika dini wanatufunza kama mtu ana damu nyingi lazima hayatoe. Basi ndio maana sisi nako tunajitolea kwa ajili ya kusaidia wengine ambao wanaumwa kwa ukosekanaji wa damu. Yaani tunawasihi sana, yaani wasiogope, kitu kizuri, kwa sababu pindi unapotoa damu unasaidia ndugu mwenyewe alikuwa anaishiwa damu hima, au ndugu yako au mjomba yako au tuseme tu mtu wako anakuja anasaidiwa damu kupitia gisi ulitoa damu yako. Ndio tunahitaji watu wengine waje kwa ajili ya wao wachangie damu insha Allah.
Kwa Kwanza kilichonisukuma kutoa damu, ingawa kwangu mimi ni mara yangu ya kwanza, ni pamoja na kutambua kwamba damu ni muhimu kuchangia, kwa sababu hutokezea wenzetu wanapokuwa kwenye matatizo, kwa mfano ajali, basi unaona watu wengi huhitajia damu, na kama hatujitolei damu, maana yake pia kunaweza kusababisha kutokea kwa vifo ambavyo pengine kwa namna moja ama nyingine vingeweza kuepukika kama damu ingeweza kupatikana kwa wakati. Kwa hilo pia limenisukuma binafsi kujitolea damu.
Aidha, wataalamu wa afya waliosimamia zoezi hilo kutoka katika kitengo cha damu salama katika hospitali ya mkoa wa Maweni wameelezea sifa anazopaswa kuwa nazo mchangiaji wa damu na muda wa kutoa damu baada ya kuchangia kwa mara ya kwanza.
Mimi ni mtaalamu wa maabara kutokea hospitali ya rufaa ya mkoa Maweni, kitengo cha damu salama. Kwanza, kabla ya mtu kuchangia damu lazima awe na vigezo ambavyo tunaviangalia kabla ya kuchangia damu, na vigezo hivyo ikiwa pamoja na swala la umri, uzito, pia pamoja na kiwango cha damu au kwa wingi wa damu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo huwa tunavizingatia, lakini pia kuna dodoso la mchangia damu ambao kuna baadhi ya maswali ataulizwa, na endapo atakidhi vigezo basi atakuwa na sifa ya kuchangia damu. Umri unaozingatiwa ni umri wa mtu mzima kulingana na sheria na miongozo ya Tanzania ambao ni umri wa miaka 18, na pia anatakiwa asizidi umri wa miaka 65. Huo ndo umri ambao mchangia damu anatakiwa kukidhi vigezo hicho. Kiutaratibu, mtu unapokuwa umechangia damu kwa mfano leo, unatakiwa tena au utakuwa na sifa ya kuchangia damu baada ya miezi 3. Kwa utahesabu miezi 3 toka siku ya kuchangia damu ndo utakuwa na sifa tena ya kuchangia damu.
Kutoka hapa Ujiji, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma, ni mimi Zainab Dabas wa UBA Kigoma.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.